Nashukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hicho. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambapo tunaenda kusikia kutoka kwa Bwana. Karibuni nyote ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Kwa majina yangu ni mjumbe wa Kristo Kisochi. Nimeokoka na Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na kwa ajili ya kila mmoja ambaye amejaliwa neema na kufika mahali hapa. Mungu awabariki. Karibuni tukaweza kusikia neno la Bwana na maisha yako haitakuwa ya kawaida. Weka imani katika neno la Mungu, sahau yote, na sasa ukaweze kumwambia Bwana akaweze kukutumia ama ukaweze kusikia neno na likaweze kuwa msaada katika maisha yako. Kwa hivyo nataka kuwakaribisha pia watazamaji wetu katika YouTube na katika Facebook na mahali popote wale ambao wanatupokea wakati kama huu. Karibuni. Leo tunafundishana kuhusu meza ya Bwana. Leo tunafundishana kuhusu meza ya Bwana, Lord's Supper ama Holy Communion, yote inamaanisha kitu kimoja. What is the meaning of the Lord's Supper? Inamaanisha nini meza ya Bwana? Ushirika mtakatifu inamaanisha nini? Hii meza ya Bwana inatukumbusha. The Lord's Supper reminds us the life and the work of Jesus Christ, and it marks us as people of his new covenant. Hallelujah. Ushirika mtakatifu huu ambao tunaenda kushiriki leo unatukumbusha maisha na kazi ya Yesu Kristo aliyeifanya akiwa hapa duniani, na pia ni mwanzo ama inatufundisha ama meza ya Bwana ulikuwa ni mwanzo wa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Napoongea unaweza sema kwa nini na hiyo miaka yote Yesu alikuwa na kuanzia hivi na hivi. Tunasema ni mwanzo agano jipya kwa sababu baada ya Yesu Kristo kufa, hapo ndio agano jipya, New Covenant. Siongei juu ya New Testament, New Covenant ikaanza hapo baada ya ufufuo wa Yesu Kristo. Ndio sababu siku ile ya mwisho Yesu alipokuwa anashiriki ushirika huu akaambia wanafunzi wake, sasa kunyweni kikombe hiki, maana kitakuwa mwanzo wa agano jipya. Mtafanya hivi mkinikumbuka, na jambo hili ambalo tunalofanya leo kitakuwa ama itakuwa mwanzo mpya. Ndio unaona kwamba habari ya mambo ya agano jipya ilianza katika kitabu cha Acts ama Matendo ya Mitume baada ya Yesu Kristo kufufuka. Haleluya. Kwa hivyo hata kuanzia Matthew, Mark, Luke mpaka John bado walikuwa chini ya Old Covenant ama Old Covenant, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa bado hajafufuka. Lakini baada ya Yesu kufa na kufufuka, hii agano jipya likaanza ambalo Yesu Kristo alifanya na wana ama na wafuasi wake wale ambao walikuwa wamemwamini. Holy Communion or the Lord's Supper is a way to celebrate our intimate connection and ongoing relationship with Jesus Christ. Yesu akasema, fanyeni hivi.
Kwa kunikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni kitu Yesu alituachia tuendeleze, na ndio sababu wale waliochukua kijiti mitume waliendeleza, wakapokeza kijiti mpaka kimetufikia kwetu, nasi tutaendeleza mpaka tutaachia wengine hiki kijiti wakaweze kupokeza kwa wengine. Haleluya! Kwa hivyo meza ya Bwana ama ushirika mtakatifu ni njia ya kusherekea muungano wetu wa moyoni na uhusiano na Yesu Kristo. Haleluya. Tunasherekea muungano wetu wa moyoni na Yesu Kristo na uhusiano wetu na Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo the Lord's Supper was instituted by Jesus to commemorate his death, to symbolize the new covenant, and to point to the fellowship of the redeemed people together, gathered at his table and anticipate the Messianic banquet yet to come. Kwa hivyo pia hii inaashiria nini? Meza ya Bwana inaashiria pia kuja ama ile harusi kuu ambayo itakayokuja baada ya Yesu kurudi na kuweza kunyakua kanisa. Hii mambo iko na mambo mazito, wachana na vile watu wanavyoichukulia, lakini ni mambo mazito sana. Tunaona katika Agano la Kale Mungu alianza mambo haya, ilianza wakati wa Pasaka. Wakati Mungu alitaka kutoa wana wa Israeli kutoka kwa utumwa wa Misri, Mungu akasema kwamba chinjeni mwana-kondoo, ambaye mwana-kondoo yule alisimama kwa nafasi ya Yesu Kristo. Akasema, Mungu akapeana ripoti, akasema kwamba yoyote hata awe si Mwisraeli akipaka damu hii ya mwana-kondoo katika miimo ya milango, malaika wa mauti atakapokuja atapita bila kuleta uharibifu. Pili, hata kama ni Mwisraeli lakini hajapaka hii damu, wakaambiwa kwamba malaika wa kifo wa mauti akipita kitaumana. Kwa hivyo misingi ya meza ya Bwana ilianza wakati wa Pasaka. Ndio sababu tunasikia kwamba tunasherehekea Pasaka. Pasaka wa mwana kondoo ilianza wakati wana wa Israeli walikuwa wanahamishwa kutoka kwa utumwa hadi kwa uhuru wao. Haleluya. Tukija katika Agano Jipya, Yesu Kristo tunaona kwamba siku ya mwisho kabla hajaangikwa juu ya msalaba, na yeye akafanya meza ya Bwana Pasaka hii. Na safari hii ilikuwa damu yake imwagike, ndio ilete ondoleo la dhambi, itutoe katika utumwa wa dhambi na kutuleta katika uhuru wetu na kufanyika kuwa wana wa Mungu. Na ilikuwa lazima damu imwagike. Pasipo damu, hata wakati wa Agano la Kale kulikuwa hakuna ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kwamba wakati watu walipokuwa wanaenda kutenda, wametenda dhambi, wanaenda kwa kuhani, ilikuwa lazima uende na kondoo. Alafu unaenda kwa kuhani, kondoo anamwangalia kama ako mkamilifu yule kondoo. Alafu sasa unaambiwa shika pembe zake. Alafu dhambi zako zinakuwa transferred kwa yule kondoo ama kwa yule mbuzi, zote zikishaisha, alafu sasa yule kondoo anachinjwa, damu inamwagika. Kwa hivyo hata zamani ilikuwa kwamba msamaha ulikuwa unatokana na damu ya wanyama, lakini ashukuriwe Kristo, maana Mungu anasema katika Waebrania kwamba damu za mbuzi na kondoo hazikuweza kuleta suluhisho la dhambi kamili, lakini ainuliwe Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ilileta ondoleo la dhambi kamili kwa yule Mkasemezane, asema Bwana wa majeshi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, neno la Mungu linasema katika Isaya, nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji ama kama sufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiamini kazi ya Yesu Kristo, damu iliyomwagika juu ya msalaba, basi unasamehewa dhambi, unakuwa huru, vile ndugu zetu walivyokuwa huru kutoka kwa utumwa wa Misri na kuwa watu huru wakaelekea katika nchi ya Kanaani, basi hivyo na wewe unakuwa mtu huru. Hata leo kwa ubatizo kuna watu ambao tayari wamewekwa huru leo, maana hatungeweza kubatiza mtu ambaye bado hajampokea Kristo. Kwa hivyo kuna watu leo ambao Mungu amewakomboa. Kuna watu leo wamepokea uhuru wao. Kuna watu leo wametakaswa. Kuna watu leo wamesamehewa kwa sababu ya kuamini damu ya mwana kondoo wa Mungu iliyomwagika juu ya msalaba. Haleluya! Maana kazi damu za kondoo na mbuzi zilizoshindwa, damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena ushindi. Damu ya Yesu inanena baraka. Damu ya Yesu inanena ukombozi. Damu ya Yesu inanena mafanikio. Damu ya Yesu inaondoa laana. Damu ya Yesu inaondoa uchawi na uganga. Damu ya Yesu inapiga majini. Damu ya Yesu inapiga madevil worship na Illuminati. Damu ya Yesu inashinda nguvu zote za giza. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Oh, achana na huyu Yesu, Bwana ni mtamu. Haleluya. The bread and the cup point to his broken body and his shed blood and are the definite symbols of the new covenant in Christ. Mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo, ama na kikombe, mkate na kikombe ambacho tunaenda kupokea leo, inaashiria mwili wa Kristo uliovunjwa vunjwa, yani uliochapwa ukajeruhiwa wakati alikuwa anapata mateso akienda kutukomboa. Na damu ya Yesu ni alama ya agano jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee Matthew 26, 28, 27. Hebu anzia 27. Alafu ujue naongea nini. Angalia, anza 27 hapo. Yeah.
Kisha akatoa kikombe cha divai akashukuru. Mathayo 26:27 yasema hivi: Kisha akatoa kikombe cha divai akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote. 28 Maana hii ni damu yangu inayothibitisha agano, damu iliyomwagwa kwa ajili ya watu wengi ili kuwaondolea dhambi.
Amen. Mchapie Yesu makofi kwa ajili ya damu, uwezo ulio katika damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo damu ya Yesu ni ashiria ya agano jipya ambalo litakaloondolea watu wote dhambi. Agano hili linapatikana ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nonetheless, all will agree that the bread and the cup speak eloquently as symbols of one, Christ, two, Christ redemptive work at Calvary, two, of the fellowship of the people of God in Christ, and three, of the coming day when a redeemed people will gather in the presence of the Savior at his eschatological banquet, Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunakubaliana ya kwamba mkate na kikombe kinanena ama kinaashiria kwamba ama kinanena kazi ya ukombozi ya Yesu Kristo aliyefanya juu ya Kalivari, juu ya msalaba. Katika Kalivari Kulipatikana msamaha wa dhambi. Katika Kalivari kulipatikana msaada na ushindi wetu, kama vile neno la Mungu linavyosema katika Waebrania 2:14 inasema kwamba hivyo Yesu Kristo naye alikuja akapata mateso kama sisi tunavyopata mateso, ili kwa kifo chake akaweze kutukomboa ama akaweze kuharibu yeye nani? Shetani aliyekuwa na uwezo wa nguvu za mauti. Hakuachia hapo. Mstari wa 15 akasema kwamba na kuwaweka huru watu ambao wanaishi katika hali ya hofu ya mauti. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo inaondoa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa na hofu, maana mauti haitakuwa na nguvu juu yako. Wachawi hawatakuwa na nguvu juu yako. Majini haitakuwa na nguvu juu yako. Hata ukitegewa unavikanyaga na vinakufa. Haleluya! Oh, kuna uwezo katika damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huoni madevil worship ikiataka watu hata wajifanya wanajua, anakataa anakataa na kunywesha damu ya Yesu, nasikia niacheni niende. Maana damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena ushindi. Damu ya Yesu inanena kuwekwa huru. Kwa hivyo tunapata ushindi kupitia kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika juu ya msalaba. Haleluya! Wakati Yohana anapobatiza, alipokuwa akibatiza, basi walipokuwa anabatiza watu, Yesu akatokezea na Pita. Yohana Mbatizaji akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia yote, ndiye huyo anapita. Haleluya! Naona Yohana akiwa anajawa na roho na nguvu za Mungu. Kama leo tungekuwa tunasema tuna rabashanta, maana unaona utukufu wa Mungu umejaa. Mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia yote, anayechukua dhambi za watu wote, ndiye huyo, naye ni Yesu Kristo anapita. Na alikuwa anaitwa mwana kondoo kwa sababu alikuwa lazima aje kuchinjwa, amwage damu. Ndio sababu anaitwa mwana kondoo wa Mungu. Kwa hivyo kazi iliyoshindwa na damu za ng'ombe na damu hata makafara anayetoa watu wengine damu za watu makafara, kwa damu ya Yesu Kristo kuna ushindi. Damu ya Yesu iko na uwezo wa kubadilisha sadaka uliko umepangiwa kutolewa sadaka. Damu ya Yesu iko na uwezo wa kubadilisha, na hiyo damu ndio sababu unasikia tunasema kwamba damu yetu imechanganyikana na damu ya Yesu. Haiwafai nyinyi mapepo, haiwafai nyinyi mizimu, nendeni mkachukue kwao, maana damu yao haijachanganya na damu ya Yesu. Kwa hivyo hustahili kutolewa kafara wewe ikushike, kwa sababu damu ya mwana kondoo unayemwamini ina nguvu na ina uwezo kuliko mapepo na majini yao. Ndio unasikia kwamba walokole hawarogeki. Mama mwingine na kimbelembele chake akaenda kwa mganga, mbio nini? Nataka niangalie mtu. Nini? Anataka umalizane na yeye. Wangwana, wangwana. Wangwana wakanyamaza. Sasa lakini ni watu gani huyu ambao mmeniletea hapa? Hata chochote utakacho lakini nimalizie. Akaita, akaita, akaona moto, mtu anakuja lakini amefunikwa na moto na damu ya mwana kondoo. Mganga akamwambia, mpumbavu wewe. Huyu unaniletea mlokole hapa anataka kuniharibia kazi yangu. Hujui kwamba walokole hawarogeki? Kwenda huko. Akamwambia hapana, fanya bidii vile utakavyofanya, nataka umalize. Mganga akasema, mjinga wewe. Kwa vile umejileta mwenyewe, leta. Lakini hakuna kitu mganga alifanya, maana aliogopa vidude vyake visije vikakufa. Labda wewe unajichanganya mwenyewe, hapo atakupata. Lakini hivi hivi, unafikiri haturogo? Twarogwa. Hata tuvikanyaga, ukivikanyaga vya kufa.
Hata wengine wanalishwa, unalishwa, unasikia na sijui leo tumbo nini, sijui nimekula nini nini nini, utakaso watoa vituko vyao. Baadaye wanasema huyu amefika mbali, anadanganya watu. Kuna zaidi ya Pemba. Wewe unaniambia Pemba hapa na ni mwanadamu? Kuna yule aliyeumba hata huyo ambaye namtegemea. Na pili, neno la Mungu katika Yeremia linasema kwamba 17:5 linasema kwamba amelaniwa mtu anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Haleluya. Kwa hivyo tusikufe moyo, tumwamini Yesu Kristo. Na Mungu adhihakiwi. Ukiamua kutoka, amua. Lakini watu wengine wanaacha kamsumari hapo. Wewe umeacha kamsumari hapo, kibabu atakuja aweke kote lake hapo. Wewe wacha tu ka kitu kidogo tu, hiyo kitu itamfanya awe kirudi kwako. Ukiamua kutoka, toka. Ndio unaona katika Ufunuo 3 nasema kwamba heri mtu, Mungu anachukia watu walio vuguvugu. Anasema kwamba heri uwe baridi kabisa, yani uwe mwenye dhambi, yani uvuruge kabisa, lala huko porini, fanya vituko vyote, ama uwe moto kabisa, uwe umeokoka kabisa, kuliko huku na huku. Hata Waswahili wenyewe walisema njia mbili zilimfanya nini? Huku na huku, mwanangu, hakuendeki. Fanya uamuzi, wewe ndio utapasuka. Wataka kwa Yesu, wataka kwa dunia, wataka kwa Yesu, wataka kwa dunia, utaangamia. Mungu adhihakiwi. Kwa hivyo ukiamua kutoka, toka. Usiache hata kamsumari, usiache hata kakirago, hata hadi kachifu kake hapo. Choma yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya maex, choma picha zote. Unaziweka za nini hapo? Shetani atarudi. Hiyo picha umeiacha hapo, itakufanya ile roho itakuunganisha tena. Choma. Kama ulikuwa na picha kamili hivi, nenda kazirarue, zitie moto. Kama ziko kwa simu, ondoa zote, delete zote, hazina maana yote hapo. Alafu utamuona Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiacha hapo kwa mkakoti, kitamfanya yule bwana aende kurudi. Ndio unaona ndoa nyingi leo ziko na shida. Bado kitu kako hapa. Sasa ile mzee ameenda kazini, shetani anakurudia tena, anaanza kuangalia. Wengine mlikuwa mmeenda beach, mmepiga na mapozi. Unaanza kufikiria, ai, na huyu bwana hata huyu sijui kwa nini. Huyu sangekuwa sasa ndio mume wangu ama mke wangu. Shida shida hiki, shida hiki. Mara mingi hizi shida ziko na kina mama. Unapotea. Sasa kupona, nenda kaziondoe zote. Maana shetani ataleta roho ya talaka sasa hivi na roho ya usherati. Utaanza tena kutoka, kunaanza sasa, naanza kutafuta simu namba zake. Acha niangalie ubebe wangu, ex wangu kama alibadilisha namba. Hello babe. Oh, nitabeba umeme wataka vita na bwana. Hatukumbuka. Umeona nikumbuke leo. Unaona? Shetani anaanza kazi hiyo, ndoa waivunja. Kwa hivyo amua, ukitoka toka. Fanya uamuzi. Waibrania husema ukitupa konokono, tupa konokono na sheli yake kabisa, utakuwa umemaliza kazi. Haleluya. Nasema kuna uwezo katika damu ya Yesu Kristo. Tuamini damu ya Yesu na tutakombolewa leo. Kwa hivyo tunaambiwa tena, mkate na kikombe kinamaanisha ushirika wetu na Mungu katika Kristo. Unasikia vile statement? Ushirika wetu na Mungu katika Kristo. Kwa sababu neno la Mungu linasemaje? Linasema kwamba Tumeinuliwa pamoja na tumefufuka pamoja na Kristo, tukainuliwa pamoja na Kristo, tukakalishwa. Tafsiri zingine zinasema tukakalishwa pamoja na Kristo katika kiti cha enzi mkono wa kiume. Zingine zinasema tukakalishwa ama tuko ndani ya Yesu Kristo. Ndio hapa unasema kwamba ushirika wetu na Yesu Kristo, ushirika wetu na Mungu ndani, ushirika wa watu wa Mungu ndani ya Yesu Kristo. The fellowship of the people of God in Christ. And the coming day of the redeemed people will gather in the presence of the Savior at his eschatological banquet, Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kurudi kwa Yesu Kristo, siku ambayo tutakayokusanywa pamoja. Neno la Mungu linasema kurudi kwa mara ya pili ya Yesu Kristo, parapanda atakuja na parapanda zitapigwa na baragumu. Na neno la Mungu linasema kwamba Kristo safari hii hatakuja hapa, bali atakuwa angani, na yoyote atakayepatwa akiwa maisha yake ako na connection ama na ushirika mzuri na Yesu Kristo, atakuwa anachukuliwa mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu linasema kwamba waliolala katika Kristo ndio watatangulia kunyakuliwa, alafu wale watakayepatwa katika Kristo watavalishwa mwili usioharibika, alafu anaanza kunyakuliwa mmoja baada ya mwingine. Na ndio sababu neno la Mungu linasema wawili watakuwa njiani wanatembea, yule atakayepatwa akiwa sawa, basi sawa kama magnet na chuma inashika yenyewe inavuta gamu. Ukiangalia huyu ameenda wapi naye? Huyu ameenda. Wewe ulikuwa hapo, ulikuwa na njia mbili mbili. Pili, neno la Mungu linasema kwamba wawili watakuwa wamelala kitandani, mmoja ataenda, mmoja atabaki. Wawili watakuwa na saga, mmoja ataenda, mmoja atabaki. Kwa sababu gani? Siku hii ndio sababu siku zote waambia kwamba mambo ya ufalme wa Mungu ni mtu binafsi. Hakuna cha baby, hakuna cha hani. Wewe mwenyewe kama hujatengeneza njia zako na Bwana utabaki. Ukija kuangalia baby, hani umeenda wapi? Hani ameenda kitambo. Wewe baki hapo na baby zako hapo. Kumbe yeye alikuwa ametengeneza njia zake na Bwana, na wewe naye ulikuwa na vituko vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. The blood is now the blood of covenant, and the new covenant of that Jesus will institute through his death and resurrection. Damu ni damu ya agano na agano jipya ambalo Yesu Kristo aliliweka kupitia kwa kifo chake na ufufuo wake. Nimekuambia agano jipya lilianza baada ya Yesu kufa na kufufuka. As the Passover meal served as a foundation meal of the old covenant, taking place to the brink of the foundational saving act of the covenant in the Exodus from Egypt. Kwa hivyo nimetangulia kuambia kwamba hii ilianza wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kutoka nchi ya utumwa ya Misri, na anasema kwamba so the Lord's Supper was the foundational meal of the new covenant taking place to the brink of the saving work that Jesus will achieve on the cross. Kwa hivyo meza ya Bwana wakati huu ilikuwa inaongea kwamba kabla Yesu hajafanya nini? Hajakufa. Maana aliifanya kabla hajakufa, ndio kesho yake akauawa. Kwa hivyo hii ni msingi wa agano jipya ambalo liliweza kufanyika kwa ajili ya kuweza kukomboa wana wa Mungu katika watu wa Mungu, wenzao wana wa Mungu katika msalaba, katika Kalivari. Bwana Yesu asifiwe sana. As the Passover meal served as a reminder of the redemption that the Lord achieved for his people in bringing them out of bondage in Egypt. Kwa hivyo kama vile Pasaka ilivyokuwa ni ukumbusho wa ukombozi wa watu wa Mungu kutoka nchi ya utumwa, kutoka Misri, hivyo hivyo meza ya Bwana Imekuwa na ukumbusho ama imekuwa na nguvu ya ukumbusho kwa ajili ya ukombozi ambaye Yesu Kristo alitufanyia ama alitupa katika Kalvari kutoka kwa utumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza 11:26. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Tunaposhiriki mkate huu na kikombe hiki, tunatangaza mauti ya Kristo mpaka atakapokuja. Kwa hivyo si jambo la mzaa kuchukulia mzaa. Ndio sababu niliwaambia kwamba mtu ambaye atakuwa shiriki mwili huu awe hapa katika ibada ya kwanza asikie. Usije ukala kama visivyo, maana huko mbele utaona vile watu walipata shida kwa wale waliokula mwili wa Bwana visivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo si kitu cha mzamzaa. Kwa hivyo tunapokula, tunaposhiriki, tunatangaza mauti ya Bwana mpaka atakapokuja. Ndio sababu akasema fanyeni hivi kwa kukumbuka. Haya, Wakorintho wa kwanza 10:16 mpaka 17. The partaking of the cup and bread at the Lord's Supper unites Christians in fellowship with Christ by partaking of his body and blood in the bread and cup. Kwa hivyo kushiriki kikombe na mkate wakati wa meza ya Bwana inatuunganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatuunganisha sisi wa Kristo katika ushirika wetu na Kristo. Inadhibitisha, inachochea ama inatia ushirika wetu nguvu kati yetu na Kristo wakati tunaposhiriki mwili wa Kristo na meza ya Bwana. Ndio sababu nilikuwa naambia kwamba kuna umuhimu wa kushiriki mwili wa Kristo pamoja. Tunazidi kubondi pamoja, tunazidi kufunga mianya ya shetani, hawezi kupata njia. Lakini wengine walikuwa hawaoni umuhimu wa jambo hili. Haleluya. Sikuwa na nia yoyote, labda kikapu cha sadaka kijae. La hasha. Mungu ananishughulikia tangu hapo, tangu aliponiita akanitoa katika kazini. Nimeona akisomesha watoto, nimeona akinipigania, nimeona akinitunza, nimeona akinifunika aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sikuwa na nia yote ya kikapu kijae. Hiyo si shida yangu, maana kuna yule aliyeniita ananishughulikia. Lakini nilikuwa nataka tukaweze kubondi zaidi, maana tunaambiwa kwamba tunapofanya hivi kwa pamoja tunazidisha ushirika wetu katika Kristo, tunaunganishwa zaidi katika ushirika katika Kristo. Na ndio unaona siku hii shetani amepiga vita kabisa watu wasiweze kuja katika ibada hii, kwa sababu alijua nini kitakachotendeka baada ya kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ashukuriwe Bwana wewe ambaye Mungu amekusaidia ukafika mahali hapa mchana wa leo. Yohana 6:35, John 6:35. And Jesus said to them, I am the bread of life. Yesu akasimama akatangaza akasema, mimi ndimi huo mkate wa uzima. Mafarisayo wakaanza kulalamika, anakufuru huyu, tutamkulaje mwili wake? Atasemaje kwamba tutakula mwili wake? Huyu mtu tunaambia kwamba si mwana wa Mungu. Tazameni, angalieni vile anavyokufuru. Tangu lini watu wakala mwili wa Kristo? Hawakujua Yesu alikuwa anaongea katika mafumbo.
Haleluya. Yesu anasema, he who comes to me will never hunger, and he who believes in me will never thirst. Yesu alikuwa anaongea juu ya kuweza kumpokea Yesu Kristo, kumkubali Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio sababu alikuwa anasema kwamba mimi ndimi huo uzima wa milele, na yoyote anayekuja kwangu, hatasikia njaa tena, na yote atakayeniamini hatasikia kiu tena. Haleluya. Ndipo unaona kwamba alipokutana na mwanamke Msamaria, alipokula huo mwili wa Kristo, mwanamke Msamaria hakusikia kiu tena wala njaa tena. Wasema unajuaje? Kiu inayoongea hapa alikuwa na kiu ya usherati. Alikuwa na njaa ya usherati, ya kuvunja ndoa za watu, ya kunyang'anya wenzao waume zao. Ndio unaona udaku ulimtoa na umbea. Saa 6 mchana jua linawaka, gudu gudu gudu, huyo hata anaenda kisimani. Akifika pale anakutana na Master Jesus. Na Master Jesus alikuwa amejua ni nini kitatokea. Kwa hivyo alienda, Yesu alikuwa katika mission kamili katika kisima kile. Na ndio sababu akaambia wanafunzi, nendeni mkatafute chakula. Akasema nimejua, nimepata handsome leo. Leo nimejishindia. Huyu bwege wacha aendelee kulala pale kwa nyumba. Yaani ameacha mwingine ampumzika kitandani, anambia bwege kaa hapo. Nimepata handsome, nimejishindia. Kumbe amekutana na mfalme wa falme, Bwana mwenye uwezo. Kufika pale anaambia Yesu, anamwambia nipe maji. Anamwambia tangu lini Wayahudi na Wasamaria Bwana tukachangamana, siwezi kukupa maji. Akamwambia sasa mimi ungejua nani anayekuomba maji ungesema nipe akupe haya maji. Akamwambia wewe huna hii kisima ya babu yetu tulichimbiwa na babu yetu Yakobo, iko ndani sana na sikuoni kama uko na kile kitu cha kurusha cha kuweza kuteka maji, ungetanipa nini? Akasema Yesu akasema mimi ndimi hayo maji ya uzima. Yoyote atakayekunywa hayo maji nitakayempa hatasikia kiu tena. Nikikupa hayo maji ukiyakunywa hautakuja tena mchana huu ukipigwa wakati wa jua lote ili hata waja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ako na speed governor, akifunga amefunga. Ana uwezo wa kufanya operation. Kile kinachokusumbua, mwili unaokusumbua, mwambie Yesu, niko tayari, nifanyie operation Bwana, nifunge speed governor. Na Yesu atakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipobishana na Yesu akaambia, sikiza madam, usione kama umepata ndisamu hapa. Mwanaume uko na wanaume 5, hata yule umemwacha kwa nyumba si wako, ni wa mwingine. Akamaka, umejuaje? Naonekana wewe ni nabii. Akamwambia ndio hivyo. Yule ako kwa nyumba, watano yuko kwa nyumba na pia si wako. Sasa akaona wewe mipango yangu imefeli. Nilikuwa nimeona nimewahi, kumbe nimewaiwa. Na akaambiwa kuanzia leo ukikubali kunywa maji haya nitakayekupa leo, hautasikia kiu tena mwanangu ya kuweza kuja hapa. Akasema nipe hayo maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoyapata, na naamini kabisa alienda kuwatoa, maana neno la Mungu linasema alitoka speed akarudi kijijini, akaanza kuambia nimekutana na mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Kwa hivyo alienda akamwambia, baba, funganya virago, rudi kwa familia yako. Familia yako imeteseka muda mrefu, na hata inisamee, maana mimi nimeitesa sana familia yako. Hangeweza kutangaza habari za Yesu Kristo na changudoa ama na ule mpango wa kando ukiwa wapi? Ndani ya nyumba. Maana neno la Mungu linasema kwamba alitangaza Yesu na Samaria yote ikajua hali ya Yesu Kristo, habari za Yesu Kristo, na wakafuata kwenda kuona. Kwa hivyo huyu bwana hangebaki ndani ya nyumba, maana maisha yamebadilishwa. Lakini leo tunabadilishwa maisha na bado tunaendelea kuvuruga tu tena kuchafu, tunazidi kujichafua.
Ukibadilishwa, ngojea wakati wa Bwana, mapenzi ya Mungu. Oh, nyumba yangu hii nyumba italipwa na nani? Mungu ako na uwezo wa kukulipia hiyo nyumba. Amua kabisa uone kama hiyo nyumba italipika. Kwa hivyo watoto wengine waendelee kuteseka na wewe unakula pesa yake. Ni laana ambazo utabeba. Unapanda laana katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Muamini Yesu Kristo. Mwambie Bwana kufanyia operation. Mwambie Bwana anibadilishe leo. Mpe Yesu nafasi kabisa. Tunampa Yesu nafasi nusu nusu. Tunaona kwamba mengine Yesu anaweza na ingine hawezi. Yesu ni mambo yote, kati ya yote, ndani ya yote na juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio neno la Mungu linavyosema. Haya. Wakati Yesu anaposema kwamba I am the bread of life, alikuwa anamaanisha kwamba, ama alikuwa analinganisha yeye. Here when he compares himself to bread, he signifies that he is to man's mind, heart and spirit what literally food is to the body. Alikuwa anamaanisha wakati alikuwa anaambia kwamba mimi ndiye mkate wa uzima, alikuwa analinganisha yeye mwenyewe kama mkate, na aliamaanisha kwamba yeye ni mkate ama yeye ndiye atakuwa anatawala mawazo. Ndio sababu nakwambia ukimpata Yesu mambo yote unabadilika kama umempa nafasi yote katika moyo wako, katika mawazo, moyo na katika roho. Unaambiwa kwamba anabadilisha vyote. Na tuna tena ahadi nyingine kubwa ambayo Yesu Kristo ambaye alitupa. Anasema it shows that we partake of the bread of life by coming to the Lord Jesus Christ. Wakati unapotoa maisha yako na kusarenda kabisa kwa Yesu Kristo, basi unashiriki huo mwili. Maana mwili wa Kristo ukiukula, basi ukimkubali anakuwa kwamba yeye anatawala na anabadilisha maisha yako. Tabia za kale hazitaonekana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mwimbaji mmoja wa Kiebrania akaimba akasema, oh Yesu ulikuwa wapi mpaka nikamaliza kuku zangu, nikamaliza kondoo, nikachanjwa chanjwa mwili mzima. Yesu ulikuwa wapi? Ulikuwa si wakati wa Bwana. Na Yesu anasema kwamba wakati wa ujinga Mungu alikuwa anajifanya kama haoni, lakini sasa Yesu ama neno la Mungu linasema kila mtu akatubu dhambi zake na akabadilike na akaishi maisha yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo badilika. Huende ikawa uko katika wokovu, huende ikawa uko na bado tena mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje. Mpendwa, unapoteza muda. Fanya uamuzi wa kutosha. Hakuna mtu unamfulu, unajifulu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unasema huonekani, jicho la Bwana. Waimbaji waliimba wakasema jicho la Bwana ni kali, linaona kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza Daudi. Daudi katika Zaburi ya 139 anasema kwamba niende wapi Bwana, nijifiche na uso wako? Nikienda gizani, hapo Bwana unaona. Nikienda chini ya ardhi ya bahari, hapo Bwana unaona. Nikienda chini ya kitanda, Bwana unaona. Hata nikijificha mahali pa siri, jicho lako linaona pia. Kwa hivyo yale unayofanya, nasema fulani haoni, mzee wa kanisa haoni. Oh, we, jicho la Bwana linaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema mtume hakuoni. Kuna zaidi ya mitume ambaye anakuona vizuri sana, ambaye anasema tuko uchi mbele zake. Waibrania ni 4:12 nasoma kwamba tuko uchi mbele za jicho la Bwana, ama mbele ya neno la Mungu ambaye ndio jicho hilo hilo la Bwana. Kwa hivyo kupitia kwa Yesu Kristo ndiye njia ya pekee ambayo tunaweza pokea maisha mapya ya kiroho. Yohana 3:36, Yesu akasema, whoever believes in the Son has everlasting life, and whoever refuses to believe the Son will not see life, but the wrath of God remains on him. Yoyote anayemwamini mwana wa Mungu anao uzima wa milele, na yoyote ambaye hataamini mwana wa Mungu anaambiwa kwamba hataona huo uzima wa milele, na ghadhabu ya Mungu itadumu ama itabaki juu yake. Kwa hivyo acheni tumwamini Kristo ili ghadhabu ya Mungu ikaweze kuondolewa juu yetu. Coming to him does not mean traveling anywhere physically. Haimaanishi, maana mtu anaweza kuuliza, huyu Yesu mnasemaga yuko wapi? Basi kuenda kwa Yesu Kristo hakumaanishi kwamba tunatembea na yeye kila mahali na mwili huu tukionekana. Inaambia kwamba inamaanisha kumtumainia Kristo, kwenda kwake kwa imani ama kumwamini kwa imani na kutoamini mambo yasiyofaa. Pili, it is a moment of our hearts toward him. Ni wakati wa mioyo yetu kuelekeza kwa Bwana. It is a turning to him in spirit. Ni kubadilika kwa mwanadamu katika ndani ya roho. Roho ikishabadilika na mwili unabadilika. Ndio sababu katika Warumi 12 Paulo akasema, na wasihi ndugu yangu kwa rehema zake Mungu, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ambayo ndiyo ibada ya maana sana, na mbadilishwe nia zenu kwa kufanywa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia zetu zibadilishwe, tusiwaze kama watu wasiomjua Mungu, tusiwaze kama watu wasioamini. Sisi tuwe tofauti. Hata ukipita mahali unaambiwa kama wewe ni mlokole. Na wote wanayemkimbilia Yesu Kristo, Kristo hatawafukuza kamwe. Haijalishi wewe ulikuwa nani, ulikuwa kahaba, ulikuwa muuaji, ukishamwamini Kristo maisha yako yanabadilika. Yesu akarudia tena mstari wa 47 na 44. Hapo tulikuwa kwa Yohana 6, akasema, truly truly I say to you, he who believes in me has everlasting life. Yoyote anayeamini katika Kristo ana uzima wa milele. 48 akarudia akasema, mimi ndimi huo mkate wa uzima. Baba zenu walikula mana jangwani, lakini wakafa. 50. This bread which comes down from heaven, which a man may eat and not die. Lakini mimi ndio huo mkate unayetoka kutoka mbinguni, ambaye yote atakayenikula hataweza kufa. Haleluya. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye mkate ambayo unaoleta uzima kwa wanadamu wote. The Lord Jesus meant that. 51. I am the living bread that comes down from heaven. If anyone eats of this bread, he will live forever. Utaishi milele. And the bread that I will give is my flesh, which I will give to the life, which I will give for the life of the world. Yesu anasema mkate nitakaowapa ni mwili wangu ambaye nitakayowapa kwa ajili ya uzima wa dunia hii. Inamaanisha nini? Jesus meant that his body will be a sacrifice to take away sins of the world. Kwa hivyo Yesu alipoongea mambo ya kula mkate alikuwa anamaanisha kwamba mwili wake utatolewa kuwa dhabihu ya kuondoa dhambi ya dunia yote, kama vile inavyosema Yohana alivyosema katika Yohana 1:29, the next day John saw Jesus coming toward him and he said, see the Lamb of God who takes away all the sins of the world. Ndiye huyo anapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye anayeondoa dhambi za dunia, anayebeba dhambi zote za dunia kama utakubali. Yohana alimaanisha nini? Yohana alimaanisha kwamba Mungu Baba atamfanya Yesu Kristo kuwa dhabihu Ya kuondoa dhambi kwa yoyote atakaye amini. And that through believing in Jesus Christ, men will obtain spiritual life. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa kuamini katika Kristo tunapata maisha ama uzima, maisha ya uzima. Wa Petro wa kwanza 1:18 anasema, for you know that you are not redeemed with corruptible things. Hatujakombolewa kwa vitu vinavyoharibika ama kwa desturi, kutoka kwa mambo ya desturi na nini na nini, lakini anasema 19, but we are redeemed with the precious blood of Jesus Christ, as of a lamb without blemish and without spots. Tumekombolewa, tumefanywa wana kupitia kwa damu ya thamani ya mwana kondoo isiyokuwa na mawaa wala kunyanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna kuringa kwa jambo lolote, ni kwa sababu ya Yesu Kristo aliyekuwa hajui dhambi alifanyika kuwa dhambi ili mimi na wewe tuliokuwa wenye dhambi tukahesabiwa wenye haki bure, kwa sababu ya gharama Yesu Kristo aliyelipa juu ya msalaba. Kwa nini uregeshe Yesu juu ya msalaba tena? Kwa nini ufanye kazi ya Yesu aliyokamilisha juu ya msalaba kuwa ni bure? Maana wakati unapokosea, unaporudi tena katika njia zako za kale, basi utu wa kale unakufanya umfanye Yesu Kristo kuwa kana kwamba alifanya kazi ya bure kabisa juu ya msalaba. Kwa hivyo wapendwa, na tubadilike, tubadilike kabisa, tubadilike, kwa sababu bali kwa damu ya thamani kama mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Here is the price God paid to redeem us and make us his own. Kwa hivyo kwa Yesu Kristo kufanyika kafara juu ya msalaba, Mungu akalipa gharama kupitia kwa Yesu Kristo ili mimi na wewe tukaweze kukombolewa na tukaweze kufanyika wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna kifungu kinanibariki sana katika Warumi 3:24 na 25, inanibariki sana. Nasema hivi: and are justified freely by his grace through the redemption that is in Jesus Christ, him God has set forth to be a propitiation through faith in his blood, to demonstrate his righteousness. Because of his forbearance, God passed over the sins done in the past. Tunahesabiwa haki bure kwa neema ya Kristo, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hivyo hakuna mtu atajiringa kwa jambo lolote. Ambaye huyu Yesu ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Kwa hivyo mambo ya mbinguni unaamini. Hata tunaposema sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimekuja kwako, ni kwa imani kabisa. Ni mlevi chakari, lakini atakapofanya mambo haya kwa imani, tumeambiwa tuakiri kwa imani na tunaamini kwamba imekuwa na hivyo inakuwa. Na watu wanakuambia tumekupa wiki moja, wewe vile huwa kiroro yeah. Abongo tutaona, tumekupa wiki moja. Hiyo wiki moja, siku ya kwanza wapi? Wiki inaisha. Abongo situende Mangweni, sinakwambia hapa baba nimetoka. Yaani hivyo wewe umeishiwa bana, tutakununulia. Hata sikii hamu ya hiyo. Nimekwambia yanafanyaga operation kabisa, na yeye akiweka speed governor ameweka. Mwezi unaisha, mwaka, nasema mwacheni huyu amechanganyikiwa, ameishiwa na maisha. Ameishiwa na maisha, wewe ndio umeishiwa na maisha, mwenzako amepata njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo neno la Mungu linasema wajapokuwa vipofu, wajapokuwa wajinga, wakikanyaga njia hiyo hawatapotea, itawaongoza hadi katika uzima wa milele. Wewe baki tu kusema nimechanganyikiwa ama nimeishiwa. Sijaishiwa na maisha baba.
Ndio sasa nimeingia kwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho, yani Yesu Kristo, kwa njia ya imani katika damu yake. Kwa hivyo wakati unapoamini ndio unaona kwamba zile tabia za kale zinaanza kuondoka, ni kwa sababu umeamini. Ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanya. Yaani nimekuambia uwe uliua, ulikuwa kahaba, ulifanya nini, siku ile utaamini katika Kristo na kukiri kwa kinywa chako, basi dhambi zote huwa zinafutwa na Mungu anasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku hiyo hiyo faili ya kale inararuliwa na unafunguliwa faili mpya, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe wenye haki na mwenye kuhesabia haki yeye amwaminie Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo before Christ came and took away sin by the sacrifice of himself, God forgave those who repented and trusted in him. Ndio sababu unasikia kwamba siku ya Yesu Kristo kufa, alipofufuka, miili ya watakatifu ilionekana ikitembea katika mji wa Yerusalemu. Hawa ndio hawa hapa tunaambiwa kwamba before Christ came and took away sins by the sacrifice of himself, God forgave those who repented and trust in him. Mungu aliwasamehea watu kabla Yesu Kristo. Kwa hivyo wale wakale wengine walimwamini Mungu walisamehewa. Waliomtumainia Mungu walisamehewa. Hawa ndio walionekana wakitembea katika mji. Maana la Mungu nasema na wafu watakatifu, watu waliolala wakiwa watakatifu, basi walionekana miili yao imefufuka na inatembea katika mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao ni wale waliamini kabla ya Kristo na wakasamehewa. He did not condemn them to hell. Hakuweza kuwahukumia kwenda jehanamu, because he knew that he would later do through Christ. Alijua ile kazi atafanya kupitia kwa Yesu Kristo. But at the time it did not seem that he, the righteous judges of the universe, was just and righteous in forgiving people instead of punishing them. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuweza kumtoa Yesu Kristo, aliweza kujionyesha haki kwa wote ambao watakao muamini, ambao walistahili kufa adhabu mimi na wewe, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo hatukuweza kufanyiwa hivyo. Yesu alikufa kwa ajili ya hiyo ili aweze kukusamehe. Ili jambo upatanisho, naamini vipi? Ama propitiation, naamini kwamba sacrifice that turns away God's anger by taking away sins. Inaaminisha kwamba dhabihu itakayeondoa ghadhabu, hasira ya Mungu kwa kuondoa dhambi. Yaani ile dhambi ingekuwa juu yako, ghadhabu ya Mungu ingekuwa juu yako. Lakini sasa Yesu Kristo mpatanishi, ambaye tunamuita kwamba ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, alikuja akatupatanisha na Mungu ili kuweza kuondoa, na kwa ajili ya hiyo ghadhabu ya Mungu ikaondoka juu yako kwa sababu ya Yesu Kristo kuweza kuondoa dhambi zako, maana Mungu anachukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dhambi inaleta hasira ya Mungu. Sin is what brings God's anger. When sin is taken away by the sacrifice of Christ, God's anger is propitiated, turned away, and he can justly forgive any sinner who turns in him in faith. Kwa hivyo hata uwe mwenye dhambi kiasi gani, ukimwamini Kristo unasamehewa. Kwa sababu nasema kwamba without shedding of Christ's blood there will not be salvation for anyone ever.
Katika Ephesians chapter 1 verse 7 nasema, in him who Christ we have redemption through his blood for the forgiveness of sins according to the riches of his grace. In Hebrews chapter 10 verse 4, for it is not possible that the blood of bulls and goats should take away sins. Therefore, Jews asked among themselves, saying, how can this man give us his flesh to eat? Then Jesus turned and said to them, truly, truly, I say to you, unless you eat flesh of the Son of Man and drink the blood, you have no life. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wacha tukaweze kuamini kabisa yale ambayo Kristo anayosema. What spiritual truth was Jesus teaching? Ni ukweli gani wa kiroho ambaye Yesu Kristo alikuwa anafundisha? Alikuwa anafundisha kwamba kwa damu yake, aliyemaanisha kwamba damu aliyomwaga juu ya msalaba inatupa maisha hayo, ama hali hiyo alifanyika kuwa sacrifice, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuishie maisha ya utakatifu wapendwa, nasi tutabarikiwa. Nataka kabla tujaingia katika mwili wa Kristo tukaweze kuona maonyo tuliyepewa na Mungu juu ya kwenda kushiriki mwili wa Kristo. Kuwa makini sana. Wakorintho wa kwanza 11:27 hadi 30. Nasema hivi: basi kila aulaye mkate huo au kukinywea, tuelekea kwenda kufanya ibada ile ambayo imetuleta leo, ama kilini ama kilele cha ibada ya leo, kulingana na Wakorintho wa kwanza 11:27, kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Kila hivyo nakwambia uanze kujihoji. Ni wakati wa kuanza kumrudia Bwana, ni wakati wa kuanza kumwambia Bwana atakase mawazo yako, atakase nia zako, atakase mwili wako. Kwa hivyo kila aulaye mkate huu na kunywa kikombe hichi cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia na damu ya Bwana. Lakini 28, mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate. Kwa hivyo inamaanisha nini? Basi kuna nafasi hapa hapa ya kuweza kujihoji na kuweza kumrudia Bwana, na Mungu na huruma atakubalia uweze kushiriki mwili huo na kikombe hicho. Ndio sababu tumeambiwa, lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo hivyo ukishajihoji unaruhusiwa kula mwili wa Bwana, kula mkate na kukinywea kikombe hicho cha Bwana. 29, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutopambanua ule mwili. Hatufanyi kama mambo ya dini. Mtu unaacha sigara pale nje, unakuja unashiriki mwili wa Kristo, ukitoka waenda kuvuta sigara, ukitoka waenda kubugia pombe tena, ukitoka tena waenda kwa mpango wa kando tena. Hapa tunaambiwa kwamba maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Kitendo utakachofanya leo, unakula na kunywa hukumu ya nafsi yako kwa kutopambanua mambo juu ya mwili wa Kristo. Ndio sababu nimefundisha kwa undani juu ya habari ya mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo. 30. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala ama wamekufa kwa sababu Ya kula mwili wa Kristo ama kushiriki ushirika huu wa Kristo visivyo. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kwa sababu ya hiyo watu wengi wamekuwa wadhaifu wa mili, hata wengine wamekufa kabisa kwa sababu ya kuweza kushiriki mwili wa Kristo pasipo. Kwa hiyo 33. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanapo mpate kula, mngojeane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoenda kushiriki mwili wa Kristo, ukipata mwili mkate huo usikule kwanza, ukipokea kikombe usikunywe kwanza. Tumeambiwa mstari wa 33 tungojeane mpaka sote tuzunguke tupate, alafu sasa ndio tuseme kwamba tukule pamoja, unakula na tunywe kwa pamoja, unakunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufikia hapo kwa sasa, wakati ile meza inatayarishwa, naomba kwanza tukaweze kusimama, tukaweze kumwambia shukuru Bwana kwa ajili ya neno ambalo umesikia, ndipo tukaingie katika kushiriki mwili wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana unajitayarisha, unajihoji mwenyewe na kumwambia Bwana akusafishe, akuoshe, akusamehe kabisa. Na kushukuru Bwana kwa sababu ya wema, na kushukuru kwa sababu ya fadhili zako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako. Nimelisikia Bwana, hivyo naomba Bwana ukapate kunisamehe mahali sijatenda mapenzi yako, nisamehe Bwana, nirehemu Mungu wa rehema, na nikaweze kukuona Bwana. Asante hata kwa nafasi hii Mungu wangu, napenda kushiriki mwili na damu, wacha ikaweze kuwa msaada katika maisha yangu, nami nitakuinua na kukutukuza. Ubarikiwe na uinuliwe kwa sababu ya neno lako, na ni katika jina la Yesu Bwana, tusamehe, tutakase kila mmoja anapokuja mbele zako, wacha akapate kibali cha kuweza kupokea mwili na kushiriki kikombe, na sifa na utukufu zikakurudie. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, na kila mtu aseme amen. Naomba tupate wimbo wa kuabudu wakati wachungaji wanapoenda, alafu meza moja iwekwe hapa juu. Meza hizo simu zenu ziwekeni huko.
Tawala maisha nimekubali.
Wa Yesu Kristo, kuweni na wakati wa kutafakari kwa upole na kwa kutubu dhambi zenu na kwa kukiri Yesu Kristo katika mioyo yenu. Tunapokusanyika, tunapokuwa tayari basi kushiriki mwili wa Kristo, tukaweze kusoma haya. Nafikiri nimewapa time ya kuweza kutafakari. Korintho 1, Wakorintho wa kwanza 11:23. La Bwana linasema hivi: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana, niliwapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate. Nisaidie na hiyo mkate. Hapa ni Paulo alipokuwa anaongea. Paulo akiwa anaongea na kanisa la Bwana akasema kwamba fungua hii inajifunga nayo. Nifungulie hii kitu. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana, niliwapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate, akaweza kuubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mkate huu. Kaweze kuubariki Bwana, kaweze kuutakasa Bwana, usiwe tena ni mkate tu, bali ukapokee nguvu na ya kuwa mwili wako na kuponya magonjwa na kufungua watu wako na kuondoa dhambi na dhamira mbalimbali zote kwa ajili ya utukufu wako. Na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Saidie na kikombe. Naye akisha kushukuru akaumega akasema, huyu ni mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Kwa hivyo tutafanya kwa ajili ya ukumbusho wa Yesu Kristo. Na hivi hivi baada ya mkate akatoa kikombe. Nipe wakati Yesu. Na hivyo hivyo akatoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana kwa ajili ya kikombe hiki. Takasa damu hii Bwana, isiwe tu ni juisi tena, bali kwa uwezo na mamlaka uliotupa katika Ufunuo 11:6 ukabadilishe Bwana damu hii ama juisi hii na kuwa damu yako, ikapokee nguvu ya kuponya magonjwa ya kila aina, ya kufungua watu, ya kuponya mili, vizazi na kila mawazo mabaya, kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia kwa damu hii Bwana, watu wako tutatoka tukiwa tumefunguliwa, tumepona, tumebarikiwa. Bariki Bwana kikombe hiki kila anapoenda kushiriki, wacha Bwana katoke na nguvu mpya na msamaha na miujiza, na katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini.
Kwa hivyo tunaposhiriki mwili na kikombe hiki, tunatangaza mauti ya Kristo mpaka atakapokuja. Tuendelee na kuworship. Alafu watumishi wa Bwana zungusheni, unaokota mkate na kikombe. Watoto chini ya miaka 12 sitaki mchukue hiyo mwili.